Ya, ALIKIBA amenishawishi sana. Maana nilikuwa nikienda kwenye show zake anapiga live. Anakuwa ananichanganyaga sana. Na kitu kingine pia nimegundua tunaibia sana watu. Tunaibia sana watu kwa sababu kila siku watu wanasikia Starehe Gharama, kila siku ya Mungu mtu anasikia. Mfano mtu akienda club anasikia, akienda siku kwenye bar anasikia, akienda siku kwenye dada anasikia. Sasa ikifika kwenye show usiku anasikia kila kile tunakisikia kila siku, lakini leo umemwongelea tu anamuona TUNDAMAN yule pale. Kwa pale halipii muziki wa labda kiingilio 10,000 au 20,000. Analipia kumuona Tunda kwa shilingi 20,000 au 10,000. Wewe kitu unamuibia. Sio, umeelewa? Mtu anatakiwa akisikia nyimbo ya Starehe Gharama, akaja kwenye show ya TUNDAMAN, anasikia Starehe Gharama, lakini anasikia kwenye timing nyingine kabisa ambayo yeye alikuwa hafikirii na anaenjoy, kwa sababu mnaweza mnaimba Starehe Gharama, then mna share ideas, mnacheka, mnafurahi, mtu anakuja anaongea naye, anafanyaje? Yaani ni muziki wa kweli ambao hata kwenda kwenye mashow makubwa international unakuta watu wana perform magoma live na ndio muziki wenyewe.
Lakini inasemekana kwamba Tunda, kwamba wasanii wa Bongo Flava wengi wanaogopa mziki wa live. Wewe kwako hii haijakupa shida yoyote mpaka kuamua bwana, mimi sasa hivi naondoka na bendi?
Kwa sababu wajanja wajanja ni wengi kwenye muziki.
Wajanja wajanja?
Wajanja wajanja ni wengi, wanamuziki ni wachache. Mimi nakwambia hapo mtu ukisema bwana mastaa. Sisi tukutane kwenye bendi. We. Utakuta kuna watu ambao wanasema ukaiti kweli au? Ukaiti kwa sababu studio mimi najua jinsi ya kurekodi studio. Studio kuna ma timing mengi. Studio unaongeza usisikie ukanyamaza. La kuambiwa ukanyamaza. Jua stare ukanyamaza. Kama Studio hiyo, yani studio unaweza kuongeza kidogo kidogo kidogo.
hiyo studio.
Alafu pia nataka kineno labda usisikie, kwa hivyo usisikie. Akaichukua ile usisikie akaweka kwenye picha ambayo inafanana. Yaani kuna vitu vingi vinafanyika studio ambayo mtu akisikiliza huku nje anaweza kuona jamaa mbaya, lakini kwenye live huo muda upati.
Bwana.
Yeah, kwenye live kwa sababu kodi ni ile ile, unasikika kila mtu. Kwa ukitoka nje ya key unasikika, ukitoka nje ya unasikika kila kitu.
ST Bongo, nyumbani kwanza.